Matatizo. Na mimi pia na matatizo. Naomba unisaidie na mimi pia nitakusaidia. Najua kama nataka kuolewa. Na hiyo ndoa huna ridhaa nayo. Sasa nenda kwa huyo mtu atakapokuoa. Kamwambia akupe kibuyu cha nyoka. Naamini anakupenda, lazima atakupa. Na kisha kupa niletee.
Sasa mimi nitakipata vipi? Na nitakuona wapi?
Hiyo ndoa ikubali. Na ukishaikubali lazima ndio utapata nafasi ya kwenda kufuatilia kwa kibuyu. Na kuhusu kunipata, mimi hapa nitakuwa nakuja mara kwa mara.
Ona hofu imetanda kijijini kwetu, hofu imetanda, chatu chatu anaua watu, hofu imetanda kijijini kwetu, chatu chatu, sijui nani.
Wewe yake.
Hapana. Nyaki ndo nani?
Wewe ni nani?
Mimi naitwa Rehema.
Sawa. Mbona uko maeneo haya mida hii?
Najisikia baridi.
Kaka shikamoo. Kaka shikamoo.
Alikutuma ni nani? Nani kakutuma?
Naja nituma mtu, mimi kuja hapa kichwa kinaniuma. Nisaidie hata dawa kwa mja maji.
Sikiliza wewe. Wewe na yule mwenzako aliyokutuma. Wote nyinyi hamuniwezi nyinyi kwa chochote kile.
Unatokea wapi na ulikuwa unaenda wapi?
Natoka huko rafiki yangu.
Katika kijiji hichi wewe ni mtoto wa mzee nani?
Mimi mgeni.
Hapa msini.
Na hiko ulichobeba ni kitu gani? Hiko ulichobeba ni nini?
Ndani kwa hayo.
Hebu toka hapa. Toka!
Wewe ndio sister. Wewe sister. Vipi sasa mbona maseke kibao mchana na nini sasa? Vipi hapo? Vipi da sister na mchana unaumwa nini?
Yaani hapa hata sielewi. Kichwa chote kimevurugika, yaani kichwa kimechanganyikiwa hatari.
Unavuka vipi sasa mbona sikuelewi sasa?
Hivi kaka, unamjua yule rafiki yangu Nyaki?
Yaki.
Ndiye yule kwa tunacheza wote, kisimani tunaenda wote, anakuja kujaga hapa sana tu.
Ah, yule ambaye kakake chizi.
Swadakta.
Sasa yule sikapotea miaka mingi sana iliyopita yule.
Swadakta. Kuna cha ajabu. Leo amenitokea.
Mama, jua limekwenda mbali.
Eti nini? Kwa ina maana umeenda umejichekesha chekesha tu. Umeshindwa.
Nimefanya kama ulivyonituma, ila imeshindikana.
Wa sister sikiliza ujue. Kama umepita na shola langu mule ndani, wewe anakuharibu sasa hivi ujue za sister. Sipendi dharau mwenyewe unajua wewe.
Sasa wewe, mimi ndio mtu wa kwanza kipaumbele kwa nilikwambia uache bangi. Sasa leo nipite na vishoa vyako. Mimi sitakuwa sina akili kama wewe.
Sasa hizo stori zako unazoniletea hapa za bange kabisa, alafu mtu ambaye anajifunza kuvuta bange ujue.
Subiri kwanza. Yaani kunitokea sio tatizo. Tatizo ni maneno yake. Maneno aliniambia ni mazito. Kaniambia nikubali kuolewa na mzee Mtukula.
Wewe nikuulize swali moja. Wewe unavyojiona hapo na matatizo gani? Auli. Mali watu uendi. Sasa mbona utakuleta dharau? Kwa nini kuniambia ushakubali kuolewa na mzee Mtukula, si ndio?
Ah. Sasa ningekubali ungenikuta hapa. Si nikuta nishaondoka zangu. Mimi sijakubali ila inabidi ndio nikubali kwa sababu ameniambia hivi. Nikikubali kuolewa na mzee Mtukula, nitakuwa nimemsaidia yeye na mimi nimejisaidia. Kwa hiyo hapo nipo kwenye kujenga kaka.
Wa, na sister sikiliza, ujue zako dharau simaindi ujue. Alafu ushapoteza maboya kibao tu kwa tantali wanazoniletea kama wewe ujue. Wewe unataka nitoke na shingo yako hapo sasa hivi.
Ah ah.
Sasa kumbe nini unaongea block ni gani kama hizo? Sasa sikia. Nakugia shaitili moja tu. Endapo ukikubali kuolewa na mzee Mtukula, hakikisha hapa katika himaya hii au katika hili eneo letu au udai ujue. Usitaki kuleta habari za majini tu mtoke na majini yenu huko mlete ndani. Kwa mimi mwenyewe ndani muda wote nafukiza tu mwa. Unajua sio za kumoka. Sio dharau. Sasa kama umekubali, kanyaga. Wewe nakuelekeza, kanyaga.
Yaani una mdomo tatizo lako ndio hilo. Mtu utaja yani bado tujenge unaweza masuala ya kubomoa.
Wewe unataka unithibitishie maana umekubali. Wewe fanya unachotaka kufanya wewe sasa. Wewe unajua mimi unanipinga. Wewe fanya unachotaka kufanya. Sema nini? Nigie ugali kwanza kwa ushapika. Pesa ile sasa hivi baba unanishika shatoka maskani.
Mapenda kula, fanya kazi eh.
Wewe ganja nyingi kichwani.
Kwanza mimi ndio nilokufundisha.
Unajua wewe.
Kuna kazi zingine bwana sio za kuwatuma watoto eh. Sasa inabidi niende mimi mwenyewe. Njoo ubebe maji tuondoke.
Ona hofu imetanda kijijini kwetu, hofu imetanda.
Mwanamke mvuto na njema asili.
Nyaso Malkia, habari yako?
Umefuata nini hapa?
Nyaso, upasi kuwa na hasira unapokutana na mimi, kwa sababu wewe malkia wangu na mimi ndio mfalme. Naomba nisikilize. Nimekuja kwako Nyaso, sina nia mbaya na wewe.
Hivi we mzee, una roho yangu? Maana mbona sikuelewi? Yaani umekuwa kinyang'anizi, sikuhitaji.
Nyaso, kuna msemo usemao hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Huu msemo mbona unasikika kila siku? Ina maana wewe hujawahi kusikia kweli? Namaanisha mimi hata kama kuna mabaya huko unasikia, yao ya kweli au sio ya kweli, ila kwako wewe sina makali ya aina yoyote. Naomba nisikilize Nyaso, mimi nahitaji wewe malkia wangu na mimi niwe mfalme wako. Na hapa nilipokuja Nyaso, nimekuja na zawadi yako. Hii hapa, naomba uipokee.
Chatu, chatu,
Nyaso, wewe ndio malkia wangu. Pamoja na ukali ule uliokuwa nao kwako, sitakiwi kuonesha makali yoyote na sitoruhusu likupate jambo lolote baya. Wewe ndo malkia wangu na mimi ni mfalme wako katika hii himaya.
ona hofu imetanda kijijini kwetu, hofu imetanda. Chatu, chatu, anaua watu,
Pole sana ndugu yangu kwa matatizo yaliyokukuta.
Asante, nimeshapoa.
hofu imetanda kijijini kwetu.
Taarifa nilizipata, ila ilikuwa katika pilika pilika za hapa kijijini. Alafu kingine isitoshe, mazishi yamefanyika mbali sana.
Chatu, chatu, sijui nani anamfuga, anaua watu, amekuwa tishio.
Nashukuru kwenye hilo, na kuhusu taratibu za mazishi yote nilimaliza huko huko.
Chatu, mwogopeni.
Kwa hiyo sasa hivi nipo tu tena katika kuangalia harakati zangu zinazoendelea.
Kuna kitu nataka unifahamishe vizuri. Hivi yule kijana aliyokuja pale siku zile uliosema ndugu yako, unamfahamu vipi yule?
Yule mimi hapa namtambua kama ndugu yangu kwa sababu alikuja kuomba hifadhi na nikampokea kama ndugu. Kwa hiyo naishi naye hapa kama ndugu yangu tu.
Na ulivyokaa naye, ulivyomwangalia, ana akili timamu yule?
Kwa kweli kwenye hilo mimi mwenyewe yani linanitia mashaka kweli kweli. Hana akili timamu. Na yule atakuwa ni chizi.
Ah, sawa. Vipi siku ya kwanza ulivyompokea, maelezo gani alikuelekeza yule?
Kwa kusema kwa kweli, tangu siku nampokea mpaka leo hii, kila nalomuuliza jibu lake ni sijui. Kila nalomuuliza jibu lake ni sijui. Kwa hiyo kwa kifupi amepoteza kumbukumbu.
Makacho, wewe kuna kitu unanificha. Chizi na pale alikuja kufanya nini? Yesu chizi pale alifuata nini?
Kwa kusema kwa kweli kwenye hilo mimi sifahamu. Isipokuwa tu nilirudi nyumbani sikumkuta. Kwa hiyo nikawa nipo kwenye harakati za kumtafuta, nakuta naingia maeneo yale. Nikamchukua na kumrudisha nyumbani.
Makacho, kuna kitu unanificha.
Basi nilikuwa kule.
Huyo mkaa kumbe nakaa hapa.
Kwani unakaa wapi?
Naishi pale kwa kibabu pale katika miembe mingi pale tunaposhimia.
Unaishi kwenye miembe? Si kuna makaburi pale?
Alafu mimi Mtukula sifichwagi kitu chochote. Hakuna mwenye uwezo wa kuweka nyuma panzia kitu cha aina yoyote. Sijui umenielewa? Wewe unafahamu juu ya yule. Iweje mtu mwelewi unampokea? Makacho, wewe mimi rafiki yangu. Haimaanishi hapa kijijini niwe tu na chuki na watu. Yaani kila atakayeniona aniogope. Kila atakayeniona Mtukula yuko hivyo, hapana. Mimi siko hivyo. Ile isipokuwa wananichokoza tu. Muda mwingine wao wanakuja wananichokoza. Nikiwa katika mihangaiko yangu wanakuja wanafanya hivi. Sasa mimi sio mtu wa kujaribiwa. Nikiwa mkali wananiona mimi mkali hapa kijijini. Sina lengo hilo. Wewe rafiki yangu bwana, hatuwezi kufikia huko, sawa? Ila tu naweka onyo kama angalizo. Chunga tusije tukagombana.
Wewe. Wewe. Wewe Nyaki. Nyaki. Bado namkumbuka sana Nyaki. Tabasamu lako, sura yako jinsi ilivyo. Haki ya Mungu wewe Nyaki. Unidanganye Nyaki. Nyaki. Kwa nini uko hapa?
Kaka, niko naomba nikapumzike. Sababu sijisikii vizuri. Alafu nikishakuwa sawa nitakwambia kila kitu.
Kwa sababu ukigombana na mimi bora ukutane na simba 100 msituni kuliko nikikuchukia mimi. Na mimi hata sitaki nimchukie mtu katika kijiji. Sawa rafiki yangu?
Basi haina tatizo, mimi naomba tuishi kwa amani.
Ila nachokihitaji kitu kimoja. Kaa naye yule kijana, zungumza naye vizuri. Chochote unachokipata naomba uniletee taarifa. Usikiuke maagizo yangu.